Nakuletea dubwana ili hapa ambalo linaitwa Zulia la Ajabu ambalo linalipa kisasi kwa kunywa damu za watu. Movie inaanza inatuonesha jamaa anaitwa Cameron. Huyu jamaa ametoka Cambodia ambapo alikuwa anaishi na kuja kuishi hapa Marekani. Na hapa yupo anaingiza vitu vyake ndani ambavyo amekuja navyo. Muda kidogo dada yake akawa anafika akiwa pamoja na jirani. Huyu dada anaitwa Tricia, anaishi hapa Marekani. Huko kwa Cambodia alitoka kitambo na kuja hapa Marekani kwa ajili ya masomo. Hivyo ni mwenyeji katika nchi hapa ya Trump. Sasa Tricia akawa anamtambulisha huyu hapa jamaa kwa mdogo wake. Anasema, "Halo Cameron, hii hapa njembo unayoiona ni jirani yako. Ikitokea umepata changamoto yoyote ile haraka haraka, basi unaweza ukamcheki huyu hapa Njemba na akakusaidia vizuri tu. Si unaona hata sura yake jinsi ilivyo ni kama ya kichungaji fulani hivi. Kwa hiyo usio na mashaka naye kabisa. Kwanza huyu hapa alishapata mpaka komnyo." Njemba anauliza, "Kwani huyu hapa ni mdogo wako kabisa?" Tracy anasema, "Hapana, sio mdogo wangu wa tumbo moja. Wazazi wake wote walifariki akiwa mdogo, hivyo mama akaamua kumchukua na tukawa naishi naye. Na kilichomfanya atoke Cambodia na kuja hapa Marekani ni kwamba baada ya mama ya kuona kwamba hii hapa nyumba imekaa kaa tu hapa ina mtu yote ambaye anaweza kuichunga, basi akamwambia atoke Cambodia na kuja hapa Marekani kukaa. Kameruni akiwa anaendelea kuingiza vitu ndani, ile anapiga jicho ukutani, anakutana na zulia fulani hivi limefungwa vizuri na kuegeshwa ukutani. Tracy anamwambia Kameruni kwamba kuna zulia liko hapo ukutani, hebu litoe nje uweze kulifua maana lina vumbi balaa. Kameruni akalichukua na kulipeleka nje. Inasemekana zulia hili hapa lilitengenezwa na bwana mmoja hivi ambaye aliitwa Borai. Huyo Borai amesha kuhusika na mauaji ya watu kibao katika nchi tofauti tofauti hapa duniani, nchi kama vile Cambodia, Iraki, Vietnam, Irani, Panama, Chile na Afghanistan. Baada ya bwana huyo kufariki na kuliacha zulia hilo, ndugu zake wakaja na kulichukua na kuanza kulitumia kama kawaida. Lakini ajabu ni kwamba hata mwezi haukuisha, ndugu wao familia moja wote wakafariki. Ni hapo ndipo ndugu wengine wakaanza kufuatilia ili waweze kujua mauaji yao yamesababishwa na nini. Mganga akawaambia tatizo ni zulia. Zulia ndilo ambalo linafanya mauaji, na wasipofanya namna ya kuweza kulitatua tatizo hilo hapo, basi ukoo mzima unaweza ukapotea. Na walipouliza kwa kutaka kujua ni kwa nini hilo zulia linaua watu, wakaambiwa kuwa damu zisizo na hatia ambazo zilimwagwa na huyo hapo Njemba ambaye alitengeneza hilo hapo zulia zimekuja kulipa kisasi kwa mtu yoyote ambaye atalitumia zulia hilo. Ndugu baada ya kuhofia na wao kufa, basi wakaamua kuliuza hilo hapo zulia ili atakayelinunua tu basi atakutana na balaa, ni kwa sababu wao tayari watakuwa wameshajitoa kwenye hilo hapo balaa. Na ndipo mamake Tracy akawa amenunua zulia hilo hapo bila kujua kwamba akanunua kifo, lakini kama bahati vile wakalinunua tu na kuliweka ndani bila kulitumia. Sasa hebu tuone kama kuna kitu ambacho kinaweza kikampata Kameruni baada ya kutumia ili hapa zulia. Dadake Kameruni akaaga na kuondoka zake. Majira ya usiku mida kama ya saa 3 hivi, Kameruni ameshika ili hapa rungu, anataka kuanza kusafisha ili hapa zulia. Naposema rungu simaanishi rungu sabuni, hapa namaanisha lile rungu kama la pembe na senga, kama ilivyo kawaida ya masela ya mambo ya kufuafua yasiyo mambo yao kabisa. Na ndio maana mwamba hapa kashika ili hapa rungu kwa ajili ya kupigia pigia mivumbi ambayo ipo kwenye hilo hapo zulia. Jamaa kachagua kuugua mafua, lakini sio kutumia maji kufua hilo hapo zulia. Hapa ni mwendo wa virungu tu mpaka lijute. Anapiga virungu akisi anapiga zulia, kumbe anapiga wafu. Na bora ingekuwa tu kupiga kama kupiga, lakini anawapiga virungu vya ugoko. Wafu wakaona sasa hizi hapa dharau. Anapiga mara kirungu kikanasa. Eh, nini hiki? Akahisi labda ametoboa zulia. Anacheki upande wa pili wa zulia, hamna tobo lolote lile. Haya maajabu kweli kweli. Ikabidi ampigie simu dada yake na kumwambia mauzauza ambayo anakutana nayo, lakini kwa bahati mbaya simu ya dada yake ikawa ipatikani hewani. Mara ghafla taa zikazima. Ni zile taa ambazo unaweza kuziwasha kwa kuzipungia mkono, lakini pia unaweza kuzizima kwa kuzipungia mkono vile vile. Akaisogelea taa na kuipungia mkono ikawaka. Anageuka na kuliangalia lile zulia ambalo lilikuwa pale juu, anakuta lipo chini. Anashangaa. Kumbe zulia limejitoa pale juu na kujitandika pale chini kwenye sakafu. Halafu kuna sauti za ajabu ajabu zinatoka kwenye hili hapa zulia. Anasogea kwenye lile pale zulia huku akiwa na oga ambao umejaa mashaka. Anataka kujiridhisha kama hiki ambacho anakisikia na kukiona ni kweli ama anaota. Anainamisha kichwa na kutega sikio kwa uzuri. Anajaribu kusikiliza kama anaweza kuelewa sauti hizo hapo zinazungumza kitu gani. Haya, taa ikazima tena. Mara kuna mkono unatoka kwenye zulia na kumshika kichwa, unamvuta na kutaka kumzamisha ndani ya zulia. Kameruni analia akifurukuta kutaka kujitoa, lakini wapi, ameshaingia kwenye 18 za wafu.
Ni siku mbili zimepita tangia dada yake aje hapa, na leo hii ameamua kuja tena kumtembelea. Akiwa nje anasikika akimwambia jirani kuwa sijui nini kimempata Kameruni, maana leo hii ni siku ya pili nampigia lakini hapokei simu. Da maskini dada yake hajui kama mdogo wake tayari huko ndani ameisha unywamba. Dada yake akaenda kutoa taarifa polisi, lakini polisi hakufanikiwa kumpata. Dada yake akaingia ndani na kulichukua lile pale zulia, anataka eti akalitumiage nyumbani kwake. Hajajua kama matatizo yote ambayo yanatokea chanzo chake ni lile pale zulia. Sasa ambacho ataenda kukutana nacho huko atajua mwenyewe. Na huu hapa ndo mwisho wa dubwana hili.